Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari ama habari za michezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kikandanda kimataifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umeingia katika channel yako hii pendwa habari za michezo na burudani, umegusa neno subscribe na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umeingia umegusa neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu utakuwa umegusa kialama cha kengele ambayo ni notification, ambayo kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakupa notification ama itakuhabarisha kwamba channel yako pendwa habari za michezo na burudani basi imedondosha habari moto moto ndani ya channel hii. Basi tunakuomba ingia, gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa kialama cha kengele ambayo notification itakufanya wewe mtazamaji wa channel yetu pendwa na wewe mfuatiliaji wa channel yetu pendwa habari za michezo na burudani, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufanya vizuri katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC msimu wa 24 na 25 baada ya mchezo wa kwanza kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na mchezo unaofuata kushinda kwa mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate na kujikita katika kilele ama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na kufikisha alama 6 na magoli 7, ambao Simba michezo miwili pointi 6 na mabao 7 na pia hajaruhusu bao lolote. Basi imeibua hisia kwa wachambuzi wa soka hapa nchini Dominic Salamba pamoja na Amri Kiemba kutokana na hizi statistiki ama mwenendo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Amri Kiemba pamoja na Dominic Salamba wamekimwagia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sifa kede kede na kusema kwamba kama Fadlu Davids ataendelea hivi na mabadiliko ya kila kukicha na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huende Simba ikafanya vizuri sana katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC msimu wa 24 na 25, tofauti na watu walivyotazamia. Na upya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba si tatizo kwamba itakwenda kufanya vibaya hivyo. Dominic Salamba pamoja na Amri Kiemba wameweza kuimwagia sifa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ambaye ameongoza timu hiyo katika michezo miwili ya ligi akivuna alama 6 pamoja na mabao 7 pasipo kuruhusu bao lolote. Basi Dominic Salamba pamoja na Amri Kiemba, wachambuzi hayo wa masuala ya soka hapa nchini, wamekimwagia sifa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda kikawa ni timu bora katika msimu huu na misimu ijayo, na huenda pia wakaweza kufanya vizuri na kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 24 na 25. Hicho kitu kinawezekana kama tu Fadlu Davids ataendelea na consistency hii ama ataendelea na ubora huu ama kikosi chake kitaendelea kuonyesha ubora huu, yani mchezo baada ya mchezo, na wengi hawakutarajia kwamba Simba huenda ikaendelea kuimarika siku hadi siku. Dominic Salamba amesema kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeonekana na consistency ya mchezo baada ya mchezo baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United kushinda kwa mabao 3-0 na mchezo wa weekend hii iliyopita kushinda kwa mabao 4-0, na hivyo ameona consistency ya mchezo baada ya mchezo, hivyo akakitabiria kikosi cha wekundu Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids makubwa kuelekea msimu huu wa ligi 24 na 25 na pia katika ile michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho ambapo Simba msimu huu wanashiriki michuano ile ya kombe la shirikisho ambapo Simba wanaanzia katika ile second stage ambao Simba watakwenda kucheza na Al Hilal Tripoli ya Libya, baada ya Al Hilal Tripoli ya Libya hiyo kuanza katika nafasi ya awali na hivyo kufanikiwa kuingia katika second stage ambao wanakutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba amesema hapana shaka Simba itakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu kutokana na consistency inayoonyesha mchezo baada ya mchezo. Mchezo wa kwanza na mchezo wa pili unaona mabadiliko ya kocha Fadlu Davids, hivyo wamewapa Nafasi kubwa Simba ya kufanya vizuri katika msimu huu wa 24 na 25 wa ligi kuu ya NBC na yale mashindano ya kimataifa yamaanisha kafu ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wanakwenda kucheza na Al Hilal Tripoli ya Libya katika ile second stage ya kombe hilo la shirikisho, michuano hii ya vilabu barani Afrika katika ile ngazi ya kafu. Na Amri Kiemba pia naye ameimwagia sifa ama kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kwa consistency ambayo wameionyesha game after game. Mchezo wa kwanza wakishinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate mabao 4-0, alama 6 bao 7 na pia bila kuruhusu goli lolote. Amri Kiemba amesema kwamba Simba anaiona katika level nyingine katika msimu unaofuata na msimu huu huenda ikafanya vizuri vizuri sana michuano ya kimataifa. Pia akaipa nafasi kubwa katika mchezo dhidi ya Al Hilal Tripoli ambao Simba wanakwenda kucheza katika ile second stage ya kombe la shirikisho ama hii michuano ya kafu. Na pia Dominic na Amri Kiemba pia ameipa nafasi Simba nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika ligi na pia michuano ya kimataifa. Na kwenye ligi huenda kama ataendelea hivi Fadlu Davids ni kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba huenda akautwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kama ataendelea kufanya hivi licha ya upya wa kikosi, ila imeonyesha ubora mkubwa na ustamilivu mkubwa chini ya kocha Fadlu Davids akibadilisha kikosi siku hadi siku, mchezo hadi mchezo, hivyo huenda kikafanya vizuri katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya ambao Simba wataanzia ugenini. Na katika michezo ya ligi pia Amri Kiemba amesema kwamba Simba huenda ikashangaza wengi kiutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC na hakuna mtu ambaye atakwenda kuamini hilo kutokana na consistency ambayo imeionyesha na wachezaji kuwa na hari ya kupigana na kupambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Dominic Salamba pamoja na Amri Kiemba, wachambuzi hao wa soka hapa nchini, wamekimwagia sifa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu huu wa ligi kuu ya NBC na michuano ya kimataifa kwamba huenda ikafanya makubwa na pengine na kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kama tutaendelea na consistency hii na Fadlu Davids kama ataendelea na consistency hii ya kupata matokeo mchezo baada ya mchezo. Hivyo Dominic Salamba pamoja na Amri Kiemba wamekimwagia kikosi cha Simba sifa kubwa pamoja na kocha Fadlu Davids kuelekea msimu huu wa ligi ya NBC baada ya kuanza vyema michezo yake miwili, alama 6 na magoli 7 pasipo kuruhusu goli lolote. Na pia kwenye michuano ya kimataifa pia wameweza kuimwagia, wamesema kwamba huenda Simba ikafanya vizuri tofauti na watu jinsi walivyotazamia. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa uingie uguse neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo. Kama tu utakuwa umeingia katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, na utakuwa umegusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kutuamini pia.